Kitu kingine cha kumalizia tena, kuna watu wengi wananiuliza, "Dokta, mbona unakaa sana nje ya nchi? Kwamba kwa nini haurudi Tanzania?" Mimi Tanzania nimefanya kazi muda mrefu sana, nyinyi wenyewe mnajua. Nimetoa vitu vibaya mitaani, nimesaidia sana Tanzania. Lakini imefika hatua nilikuwa natafuta nafasi za kuja kuwasaidia na watu wengine. Kazi zangu ni za kutoa dawa. Tunapowapa watu dawa, kuna vitu lazima tuviangalie, kwa sababu kawaida ya dawa ili iweze kuprove lazima imalize mwezi, sawa, ama na kuendelea, ama chini ya hapo, inategemea na mwili wa mtu. Sasa kama leo nimefika Canada, nimekutana na mamia ya watu hapa, nimewapa dawa, nimekaa wiki moja, nimesafiri, nimeenda Marekani, nimekaa wiki moja, nimeondoka, nimeenda sehemu nyingine. Hawa watu huku nyuma, dawa zina kawaida, kuna mwingine zinaweza zikampenda, kuna mwingine zinaweza zisimpende, zikamletea matatizo au infection yoyote. Sasa nikiwa sipo, atazitatuaje? Kwa hiyo nikiwepo mimi, kama kuna tatizo lolote ndani ya mwezi mmoja litakuwa limeonekana kama amefanikiwa ama kufanikiwa. Maana yake ninachokifanya nitafanya nini? Nitamhudumia tena bure bila gharama zozote. Kuna watu wengi wanalalamika sana kwamba wakitumia dawa kwa wataalamu, sawa, wasipofanikiwa huwa wanalalamika sana. Mimi niwashaurini kitu kimoja ndugu zangu, dawa sio chumvi, mganga sio Mungu wala sio mtume wala sio nabii. Mganga ni binadamu tu. Ya utofauti tuliokuwa nao mimi na wewe ni huu hapa, ni kwamba wewe ni binadamu na mimi ni binadamu, lakini Mungu kila mtu amempa kipaji chake. Mimi najua miti, wewe hujui miti, kwa hiyo kila mtu whatever kwamba ana section yake, sawa eh? Kwa hiyo mimi ni washauri watu ambao mnahangaika sana kwa wataalamu, jitahidini sana kubezi kwa mtaalamu wako mmoja, kwa sababu waganga wote ni wale wale, dawa ni zile zile, utofauti ni uchanganyaji. Sababu kama umeenda kwa mtaalamu umetumia dawa wiki, unataka kuona dunia yote iwe yako, ni vitu haviwezekani ndugu zangu, ni vitu haviwezekani. Jitahidini kuwa wastamilivu. Watu wengi imani zenu zinakuwa ni ndogo, na ndio maana hamfanikiwi kwa wakati. Kwa hiyo unapotaka mafanikio ujitahidi kuwa mstamilivu. Tumia dawa, maliza. Ukiona bado, mpigie simu daktari wako au nenda pale ulipotumia dawa kamweleze. Wanasema wahenga, zimu likujualo alikuli ukaisha. Lakini hapo umetoa pesa leo, wiki umetoa pesa sehemu zingine, wiki mtawaona waganga matapeli. Ni nyinyi wenyewe mmekuwa vihelehele na mkiamini kwamba waganga ni miungu. Hilo ndio kosa lenu. Sisi sio miungu, sisi ni binadamu. Tumieni dawa kwa mujibu wa utaratibu. Mkienda hospitalini msipofanikiwa, wala mlalamiki, mnahama. Kuna watu ndani mwao wamejaza maboksi ya dawa, zote hizo zimewakataa kwenye mili yao. Lakini ukienda kwa mganga, tapeli huyo. Utapeli unakuja wapi? Mimi na wewe tumekubaliana, hizi ni kazi za huduma, ni kazi za kijamii, kama maombi mengine. Mnaenda huko kanisani, msikitini, sehemu ngapi ngapi, mnatoa mapesa huko, pigwa dua zenu, mnasomewa, hamfanikiwi. Kwa hiyo tusemeje? Tufike hatua ndugu zangu, tulizike. Kama unaona una imani, usiende kwa mganga ndugu yangu, utapoteza hela yako. Nenda kwa mganga kwa imani. Usiende kwa mganga kwa kumuona mganga kwamba ni Mungu. Hapana, hamna kitu cha namna hiyo. Na nyinyi waganga mnaoambiaga hawa wateja wenu kwamba hii dawa yangu Eti ukiitumia tu ndani ya siku 7 inafanya kazi. Sijui huo uwezo mnautoaga wapi. Mimi sinaga dawa ambazo zina guarantee. Mimi dawa zangu njoo utumie dawa nikutibu. Ukifanikiwa inshallah, usipofanikiwa angalia ustaarabu mwingine. Lakini hakuna mganga yoyote mwenye guarantee eti dawa zangu mimi hizi ni kiboko kuliko kiboko wengine. Huo ni wizi. Uwe Mungu. Wameshindwa mahospitalini na paka wameweka monchwari, na unaambiwa kuna watu wamesoma pale, wana madigiri yao, lakini monchwari zipo pale. Itakuwa wewe hata sehemu ya kumweka mgonjwa huna. Mganga wa taifa ndo mimi. Kwa hiyo dawa zipo hapa Canada, nimekubalika sana. Marekani nimekubalika sana na nchi zingine, nashukuru Mungu. Fitina zipo, majungu yapo, chuki zipo, tunaishi nazo tu, hazikwepeki. Mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe, hakuna mafanikio. Alafu kubwa zaidi ambayo nitaka niwasahau nyinyi, niwaambie ndugu zangu, usipoitwa una roho mbaya, usipoitwa una roho mbaya, utajiri utausikia tu. Ili uwe tajiri lazima uitwe una roho mbaya. Wenye roho mbaya ndio wanaofanikiwa, wenye roho nzuri huwa hawadumu. Sasa chagua mwenyewe. Huwezi kufanikiwa kama huna roho mbaya. Utaitwa peace and love, utahisi sijui nini, utaitwa majina yote. Ukifulia majina yanarudi pale pale. Toa kwa kile ambacho unachostahili, usitoe kwa kujilazimisha, ili wanufaishe watu wakuite wewe una roho nzuri. Watu wengi sana walioitwa wenye roho nzuri ndio wao sasa hivi wanaitwa wamefulia. Muangalie yule pale sasa hivi hana kitu, alikuwa hivi, alikuwa zamani tulikuwa tunakunywa naye, zamani alikuwa anatugea ofa na nini, lakini hawakusaidii chochote. Wao wanaendelea tena kwenda kwa wengine ambao wenye misaada. Kwa hiyo unapokuwa na hela yako ndugu yangu, angalia hawa watoto wa mjomba, shangazi, mamdogo, nani, kuwa nao makini sana. Ni watu wabaya sana hao, kuwa nao makini. Sawa, ila huyu bwana, huyu mtoto fulani, huyu nani, unaumiza kichwa kwa familia ya mtu mwingine, malipo yake wengi wananielewa ambao washai kuwakuta haya, na hakuna ambaye aliyelipwa fadhila, asilimia kubwa. Hawa wamesomesha somesha hawa ndugu wamejazana nyumbani, kaa kuna misiba hawa. Hawa ndugu yangu waliambuliwa matusi tu, waliambuliwa yani, sitaki kuongea mengi sana kwa sababu na mimi ni mmoja muhanga wa hayo mambo. Kwa hiyo na mimi napenda sana niwafunze nyinyi wengine. Take care sana. Mwenye kunielewa atanielewa. I'm DR.MANYAUNYAU, kiboko ya wachawi eti. Wewe kiboko ya wachawi na mimi nitakuwa kiboko ya nani? Wewe unaweza kumkamata mchawi wewe? Unamjua mchawi vizuri wewe? Wewe unajua wewe kumkamata mchawi wewe? Wewe dawa zenu ziko njiani nyinyi. Kwa elini.